Mimi Kasmalu, niko na Lukamba Lukawise, hitmaker wa My Baby. Diamond unawasiliana naye fresh kama kawa, kama zamani, chatting nini.
Yeah, he's my brother. Kwanza hata kipindi ambacho tuko pale pale si hatujai kuwa na mazoea ya kusema kwamba eti tunachati kila siku, tuna vitu muhimu tu. Mimi hata siwakumbuki kiukweli. Yaani sikumbuki kwa sababu akili yangu sijaiweka kwenye mambo ya, yaani mimi akili yangu sijaiweka kabisa eti kwenye mambo eti oh nabaniwa. Kwenye riziki popote fitna haikosi. Wewe elewa tu hivyo. Ikiwa fitna haikosi basi unatakiwa ukubaliane na kila kitu ambacho kinakuwa kina happen kwenye maisha. As long as you are happy, it's fine. Yeah.
Brother, kwema?
Kwema ni aje?
Kama kawa, long time kidogo.
Long time, niambie una mpya gani hapo ndugu?
Mpya siku nyingi, sema hii baby Wakongo wenyewe watajiuliza Lukamba vipi? Mbona kwao kama kashateka anakuja kwetu tena.
Nyimbo ni kali. Nyimbo ni kali. Nafikiri sisi hatufanyi kwa ajili ya kushindana na mtu. Sisi tunafanya kwa ajili ya kile ambacho tunacho. Yeah, sisi as a team kabisa, Lukawise gang. Hatuna muda wa kushindana na mtu mzee wangu. Na tunajaribu kuonyesha wale ambao waliokuwa wanasema kwamba tukiacha piano tutaimba nini. Nafikiri wakisikia Baby watajua na tunaweza tukaimba nini. Hivyo tu.
Sawa. Zile ambavyo umedress mule ndani kucheza nini ni kama vile umemix muziki maybe aina tatu au aina nne. Tuwazungumze hapo idea ya kuvaa ile mpaka Olami Johnson akaja akacomment mpaka andika kama Koffi Olomide.
Idea ya kuvaa ni designer anaitwa nani huyu? Matunzo. Matunzo ni mtu ambaye anapenda vitu tofauti tofauti. Sasa na yeye ni mtu ambaye anawaga mara nyingi sana ananijua mimi ni mtu ambaye napenda sana yani vitu tofauti tofauti na mimi hivyo hivyo yani. So anajua kabisa huyu nikimletea nguo anataka nguo fulani hivi ambazo yani mtu wa kawaida kwanza yeye mwenyewe akitaka kuivaa hiyo atajiuliza mara kumi kumi, umeelewa? Yeah, ikawa hivyo. Nafikiri kumpigia simu kama bwana mimi na shoot. Nimtumia na ngoma, ngoma kaisikiliza. Mara nyingi kabla ya kufanya chochote huwaga namtumia kwanza ngoma na yeye. Baba anasikiliza. Sikiliza, angalia tuna design mavazi mfumo gani tunawekaje. Kwa sababu ukitaka kumshtukiza designer mara nyingi utapata kitu tofauti. Muziki unazungumza umekaa kimaadhi ya hivi, wewe utaenda utavaa hivi. Unaonekana sasa uchanganya vitu ndugu yangu.
Sawa. Vazi ile pengine watu nyimbo toka zinatoka watu walifananisha lile vazi na mavazi ya Koffi. Walilifahamu hilo jambo na comments zilikuwa vipi watu kwamba mbona kama Koffi hivi fulani.
Nimeona watu wengi sana na comment Koffi, Koffi, kama Koffi, kama Koffi. Lakini mimi nafikiri mavazi ndio sawa, labda kwa sababu tu Koffi anapenda kuvaa mabwanga. Unaelewa? Mabwanga fulani hivi ya kumwaga nini nini nini, lazima kofia fulani hivi na maglobe, si unajua ushazoea Wakongomani, unaelewa? Magloves fulani hivi nini, mpete moja kama unataka kuchungulia kama unataka kudondoka, unaelewa? Sasa ikawa hivyo, lakini mimi sikuwa ati nimekaa kwenye kichwa changu nawaza kabisa eti ngoja nivae kama kofia. Nimejikuta tu watu na nimesha post video watu wanaanza kucomment kama kofia kama kaona mwana, lakini kama kweli kitu kama nakuja kabisa mzee Papa Lukamba.
Lukawise.
Yeah.
Nyimbo ya Baby ni nyimbo ambayo tuseme international kwa sababu the way ambavyo umesound ile lugha ni lugha ya muziki, hujatumia lugha ya Kitanzania tuseme kwamba hiki ni Kiswahili. Tumetumia lugha ya muziki. Mnaija anaweza akasikiliza Mkongo, Mwangola nini. Ulikaa kimya pakati kidogo. Zilikuwa ngoma kama zina mute mute fulani hivi. Tukazie hapo. Hii ngoma ilikuwa ni kwa nini uliamua kutengeneza maudhui haya kwamba hii ngoma nataka iende kwenye level hii, sitaki tena kuimba nyumbani nyumbani sana?
Kwa sababu mara nyingi sometimes tuna focus na international, kwa sababu wabongo mara nyingi sana ukiwa umewatarget sana, unajua wabongo kukishakuwa kuna heka heka fulani hivi, so hususan ukiwa ni mtu ambaye umebadilisha career fulani kutoka kwenye career fulani kwenda kwenye career fulani ya muziki, mara nyingi unakuwa kuna wengine watakusupport, kuna wengine hawatakusupport, unaelewa Kuna namna fulani unakuwa kuna 50-50. Sasa Ukiwa kuna 50-50 lazima uangalie na masoko mengine. Unaelewa, wanaweza sikukubali kwenu lakini wakakukubali nchi nyingine tofauti. Hivyo vitu vipo ujue. Umeelewa? Yaani hivyo yani. So mi pia ni mtu ambaye na focus sana pia international sana. So unapotengeneza mziki wangu, huwa natengeneza mziki ambao hata asiyojua lugha anaweza aka dance, aka feel melody nini. Ndio maana mimi ukisikia ngoma zangu zote ni zinaamsha yani. Yaani zinaamsha, ni kuna vitu lazima yani uwe ujue, unajua lugha hujui, utafurahi na utaenjoy. Yeah, una sound yani muziki una sound yani unasikia kabisa hii sound hii kabisa. Yes.
Sawa, hii ngoma yako imeenda by the way. Kila mtu anaisifia. Kuna mtu alikuwa amesema sasa hivi tumekurasimisha rasmi kwamba ni msanii sasa. Zamani tulikuwa tukaamini amini, unajua zile wabongo comment zao. Tuzungumzie mashabiki, kwanza kukurasimisha rasmi kwa kama msanii kwamba tumelipitisha kwamba sasa hivi ni msanii rasmi sasa.
I feel proud kwa kweli. Nimefanya kazi sana hapo katikati hapa. Ulikuwa hata ukiweka picha matusi yanakuwa ni mengi sana. Matusi mengi nini, lakini nikasema mimi nawajua since day one. Nawajua watu wangu, nilijua namna gani vipi nilitoboa kwenye picha na nini huko na nikasema tashindwa kutoboa hapa kwenye muziki, na wakati engo nazijua kila kitu. So nikaanza kucheza nao. Cheza nao, cheza nao, cheza nao, cheza nao. Sasa hivi ukiweka tu ngoma wale watu wao wenyewe, hata nikiingia TikTok sasa hivi, ukiingia TikTok, napenda nyimbo yako ya hela, napenda nyimbo yako ya hela, unaona kumbe ngoma zinafika yani, umeelewa? Yani ngoma kumbe watu wanasikiliza, ni ngoma zinaenda, kwa sababu ukiona ile ndio mitandao ambayo ukikaa ukiwa live unaona kule ndo unaweza kuona watu wa Uswahilini, wapi tofauti tofauti. Unaelewa mambo sasa hivi ya wifi, unaelewa mtelezo, vitu vingi. Kwa hiyo comment nyingi unazipata kule. Kwa hiyo ukiangalia unaona yes, unaona kijiji kimeshaitika tayari yani. Kwa hiyo kijiji kinachukua kabisa kama ile Lukamba sasa ni msanii, sio tena ile ilikuwaga huko zamani. Tushatoa huko, sasa hivi tuko kama msanii, kama msanii.
Sawa, Lukamba sasa hivi amekuwa kama msanii, anafanya vizuri, anafanya wonders. Video vinaenda. By the way, production yako huwaga naipenda kwenye quality ya video. Wewe ulikuwa ni filmmaker tuseme, kwa sababu kwenye levels za videographer ulikuwa umeondoka. Kwenye videos Lukamba huwa anatoa vibunda vile ambavyo wasanii wengine wanavitoa, ama anamchukua tu mdogo wake fulani alinifundisha video fulani, kaa hapa twende pale tushoot kitu fulani. Kwa kweli imekaje kwenye kushoot video?
Sasa unajua ilivyo, mimi kuna namna naweza nikapata vitu vyangu kwenye urahisi sana. Na pia usishangae sana kwa sababu hata hivyo hiyo njia ya kuipata hivyo vitu kwenye urahisi sana na pia ilikuwa na msoto wake, unaelewa? Hakunaga kitu ambacho ni cha bure hapa duniani. Na huwezi ukaenda ukachukua production tu ya mtu bure bure eti bure bure tu bure bure, haiwezekanagi hivyo vitu. Na ndio maana hata nikizungumzia kwenye hii video ya Baby nimeshutia simu. Watu mimi nimeshutia simu. Watu wengi
Ngapi? 16 nini ulikuwa ume pre-order mapema Lukamba?
hapana, nimeshutia tena 14 Pro. Umeona? Nimeshutia 14 Pro, lakini watu wengi wameanza ku doubt, akashutia simu. Ile na nini inawezekana? Hela si nini? Aniuliza wewe unajua nimeshutia simu ndio. Wale watu waliokaa pale unajua wanaocheza pale madensa, unajua wanachezaga bure wale. Unaona ile set background nini kila kitu, unajuaga pale wanakodishaga bure pale. Light zilizofungwa pale. So unaangalia tu ni simu tu. Light zilizofungwa pale unajua ni bei gani zile light. Unaelewa? So kuna vitu vingine alafu sometimes ni option tu. Mbona simu zina kuna namna unaweza kuiset na ukashoot quality ambayo ni standard nzuri zaidi na mtu asifahamu kabisa kama umetumia simu.
Ya Kendrick Lamar, video yake mpya.
Usimuona? Yaani The Weeknd ameshutia juzi juzi tu hapa na mimi imetoka kama ya kwangu na hapa juzi wametoa ya kwao.
The Weeknd, I mean The Weeknd.
Yaani mimi najaribu kuwapeleka vijana na najaribu kuwapeleka international kwa sababu unajua kuna uloko kwenye vichwa vya asilimia watu wengi sana Tanzania. Yaani kuna vitu unakuta mtu ajui, badala atulie tukufundishe, unataka kuleta jeuri. Umeelewa? Tunawafundisha namna ya mnaweza kuwa mna vitu vidogo ambavyo wenyewe mnahisi ni vidogo. Mnaweza kuproduce kitu kizuri ambacho kinaweza kikakupa impact kwenye jamii. Wewe ni content creator. Una namna gani unataka kutengeneza content zako vizuri, uka produce watu wakaona kwa the quality nzuri. Tunahitaji content creator wetu wa improve kwenye swala la kamera.
Washuti vizuri, waedit vizuri, wa make sure content zao wanazipangilia kwenye mpangilio mzuri. Trust me, Tanzania kuna vipaji vingi sana, lakini kuna elimu kidogo ambayo wanatakiwa wapewe yani watu. Sasa sisi kama sisi tunatoa elimu, yeah, ndo yeah.
Unasema Lukamba maybe mkwanja mtu amekata.
Anajua ni ukosefu wa akili. Una ukosefu wa akili. Unajua mtu akiwa hana akili mara nyingi sana huwa anakimbilia kutokuwezekana. Naamini yeye kila kitu hakiwezekani yani kwa sababu wewe si akili una akili, unajua akili sasa, akili ukiwa una akili alafu akili yako inasumbuliwa na njaa, hilo ni tatizo sana. Yani hilo ni yani wewe kazi yako unaweza kujikuta unamchukia mtu ambaye alifaa kusaidia huyo mtu. Utamwona ni adui yako yani. Yani utaona mtu ambaye anakuonyesha njia unamuona kama huyu vipi huyu, unaelewa eh? Hivyo.
Sawa. Lukamba, nataka tuingie kidogo katika maisha yako ya usanii sasa. Tunafahamu wasanii ili waweze kumaintain mambo yao mengi lazima wafanye shows. Sijawahi kukuona ukiandaa tour zako za shows. Tutegemee nini sasa Lukamba?
Tutegemee mambo mazuri sana. Na mimi nilikuwa najipanga, naweka vitu vyangu viwe sawa, na nilikuwa nakamilisha playlist zangu ambazo nyimbo ambazo nilikuwa nimeshapanga kwamba sasa nikifikisha nyimbo fulani and nitaenda kukutana na mashabiki zangu sasa ambao kwa muda mrefu ambao wamekuwa wananisupport kwa namna moja nyingine. Oh, ratiba very soon zitapangwa na wataanza kuniona soon kwenye sehemu mbalimbali tofauti, matamasha mengine tofauti. Yeah.
Chakato chaka tunapiga.
Yeah, of course chaka chaka lazima tupige kwa sababu hii industry ina mambo mengi sana. Industry ina mambo mengi sana, industry ina mambo ya mikunjo sana. Industry ina tabia ya kutaka kuaminisha watu wengine kwamba watu wengine hawafanyi vizuri, watu wengine hawafanyi vizuri. Sasa hii industry ni ya kupambana. Wakishindwa kukupa unajipa mwenyewe. Ngoma ilale hiyo.
Sawa. Unajua mimi nitegemea kuona kwenye hizi festival ambazo tunaziona mara kwa mara. By the way, kuna festival ambayo inafanyika kwenye platform yako ya zamani ambayo unafanyia kazi. Lakini tumeona kama mikunjo imekazwa kweli kweli. Connection hakuna kwenye festival ya nyumbani. Zote hizi mbili sijui tatu hujawepo kabisa kwenye list. Licha ya kuwa mwaka jana ulikuwa na hit song ya Hela, Nishaacha Mapenzi Mariana ile iliondoka. Lakini milango kwen kwen kwen.
Hii sidhani kama wanaweza kawa nakunja. Haiwezi kana ikawa hivyo. Unajua
Hata kwenye uzinduzi kualikwa.
sasa, unajua kwenye kualika, haliki ni, unajua mara nyingi sana watu wanakuwa wanamwataki sana Simba. Unaelewa? Hiyo inakuwa sio sawa. Kuna watu kwenye uongozi pale tofauti na yeye. Yeye anakuta hata usiki wala hajui chochote. Kuna uongozi pale, na maana inawezekana labda walisahau kukumbuka.
Lukamba, maana Simba majina yapelekewi huyu huyu huyu, Simba sio tu kakaa analeta tu msanii anapanga tu twende.
Hamna, sasa huwezi kumlazimisha mtu sometimes, unajua eh? Mambo ni mengi, busy nini. Elewa. Na sisi tuna mambo mengi, tuna hivi. Inawezekana labda nimepigiwa simu kwa namba ngeni, labda sijapokea, unaelewa. Mimi sometimes sipokeagi namba.
Message ndio kukutumia message ya habari Lukamba, tumekualika kwenye hii labda Lushi Festival, labda Cheupe Festival tumekualika.
I know, unajua sasa kitu ambacho kiko pale shughuli ni nyingi sana. So usipokuwepo kwenye hii utakuwepo kwenye sehemu nyingine, utakuwepo kwenye sehemu nyingine. Ndo kwanza ameanza. Kwa hiyo ukisema uanze kulaumu, inakuwa sio kweli.
Na umeridhia hiyo.
Wa Team Lukawi said kweli tulizeni pressure.
Kuna namna yote ya kupi platform pale, kwa sababu tumeona ufanye interviews Lukamba. Interviews zimepungua pale. Tegemea pale pangekuwa ni sehemu ya kwanza kupush muziki wako. Hii siongei mimi. Mashabiki, wadau wa muziki wana doubt hiki kitu.
No. Mbona juzi, si juzi nimefanya interview ya simu. Mara nyingi na mimi pia niko busy sana. Yeah, mara nyingi na mimi pia niko busy sana. Sasa kuna namna tunakuwa labda tunapishana pishana, lakini no, wana support. Nyimbo zangu zinapigwa sana Wasafi TV, to be honest, zinapigwa sana na wako poa, fresh.
Hakuna yeyote anayekukazia, anayekukunjia.
Yaani mimi ndugu yangu, hata kama ukikunja ni utajisumbua tu. Yaani utakunja, utakunjua. I know how to deal with.
Yeah, and I know. So me, I'm not scared. I'm not scared, no, I'm not afraid. Yeah.
Diamond unawasiliana naye fresh kama kawa, kama zamani, chatting nini.
Yeah, he's my brother. Kwanza hata kipindi ambacho tuko pale pale, si hatujai kuwa na mazoea ya kusema kwamba eti tunachati kila siku, tuna vitu muhimu tu. Bwana, kuna hiki na hiki na hiki, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kuna hivi na hivi na hivi. So mambo tena ya kwanza tena mambo ya ushikaji tena eti mambo ya story nyingi nini na hamnaga hayo mambo, hatujai kuzoeshana hivyo. Yeah.
Unajua kuna watu wanasema umetupa umepiga fungu la hela teke wa tajiri anataka kuwa tajiri namba 1 duniani. Lukamba yupo tena kwa tajiri namba 1 duniani.
Sasa utajiri sio kwake, mimi utajiri wa
Wanasema Lukamba vipi, cheni alianza nao zamani. Simba anataka kuwa tajiri namba 1 duniani, Lukawisi hayupo tena.
si mpaka ndo yani mambo yatimie ndugu yangu. Unajua sasa kila mtu ana ndoto yake, ile ndoto yake na mimi na ndoto yangu. So kila mtu ana ndoto zake. Umeelewa? Yaani usipende kulalia ndoto ya mwanaume mwenzio mlango wazi. Yaani wewe unasubiria mwanaume mwenzio afanikiwe na wewe ndio eti ufanikiwe. Sijui uta we umri unaenda. Mimi na watoto sasa hivi. Mimi sio kama tena Lukawise tena eti ule na Lukateza tena Lukateza mzee aliteza wakuone mtaani.
Sasa uliuse.
Mimi ni kitambo sana, hata sijui nilimpaga nani. Kitambo sana. Kitambo.
Kipindi kuna mtu alikuwa anampaga dollars kwenye app yake.
Si unajua sisi ni watu fulani ambao upende usipende, sisi ni biashara, tushajitengeneza kuwa biashara. Kwa hiyo upende usipende utatununua tu. Sasa atakula wapi sasa? Lazima atuposti kwa vyovyote vile, kwa ubaya, kwa nini ili
Mambo yake yaende tu, sio? Sawa, Lukamba, kuna kipindi watu walikuwa wanaunganisha doubt na vitu mbalimbali. Kwamba kuna watu pale Wasafi wanakufanyia fitna ambao ni machawa. Hatutaji majina maana tajiri waga na machawa wengi. Wanakufanyia fitna, hawataki uwe karibu na tajiri. Na kuna kipindi kuna watu waliachana ukweli. Baada ya hao watu wanaendelea hivyo hivyo kukuletea fitna.
Mimi hata siwakumbuki kiukweli. Yaani sikumbuki kwa sababu akili yangu sijaiweka kwenye mambo ya, yaani mimi akili yangu sijaiweka kabisa eti kwenye mambo eti oh nabaniwa. Sibaniwi na mtu. Yaani atakayekuwa na bana atajua yeye mwenyewe, sijai kukaa nikamlaumu mtu. Yaani anayebana abane. Sijawahi hata siku moja kutia huruma ya kusema kwamba yaani bana mpaka uwe. Yaani wewe bana mpaka utakavyojua mwenyewe, lakini mimi siwezi kukata tamaa wala siwezi kuacha kufanya jambo langu ambalo nimeamua kufanya. Nitafanya. So mimi sinaga muda kukaa kumwaza eta wangu eti sijui eta na sijui nini eti wana, yani sijui hata wanaendeleaje sijui na wala sitaki kujua. Mimi na focus na vitu vyangu, natafuta njia yangu ili baadaye asije akatokea mtu akaniambia bila mimi yule.
Nasema singefika Lukamba.
Ya, hapana, hapana, hapana. Ya.
Hizo mambo huzitaki.
Hapana, hapana. Acha tufanye kile kitu ambacho tuna sisi tumejaliwa na Mungu tufanye, tuondoke na watu wetu tu hivyo. Lakini mambo ya kusema sijui nini nini kuchonganishana, hapana, hapana kwa kweli.
Ila majungo yapo.
Sasa majungu ni kila sehemu, hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kukwepeka mdogo wangu, kwa sababu kwenye riziki popote fitna haikosi. Wewe elewa tu hivyo, ikiwa fitna haikosi basi unatakiwa ukubaliane na kila kitu ambacho kinakuwa kina happen kwenye maisha. As long as you are happy it's fine. Yeah.
Sawa. Kuna kipindi ulimwomba collab Rayvanny kwenye comment. Sasa sijui ilikuwa ni utani, kiwana, sikuwa anamaanisha, akasema tuma beat kwa kipindi kile. Na sasa hivi tungetegemea kuiona collab. Ila sijui imeishia wapi.
Kumbe nakumbuka. Kila kitu kipo kwenye process. Naelewa. Rayvanny ni msanii mkubwa, vitu vyake haviwezi kutoka toka tu. Akaamua hata mtu unatoka toka na miemko yako, tunaenda kwa process. Kila kitu kikiwa kimekaa kwenye mfumo, watu tutawataarifu very soon as possible. Yeah.
Msharekodi.
Yeah, kila kitu kiko sawa.
Goma la kuondoka, goma la kulia.
Yote ya kuondoka ndugu yangu. Mambo kulia sasa hivi.
Wewe ulii kwenye mapenzi wewe, unajua ulilia nyimbo moja tu, baada hapo tunakuona tena kama umekomaa hivi kwenye mapenzi.
Sasa siteswi na mapenzi, nianze kujilizaliza nini ndugu yangu? Nianze kulia tena. Lukawize tena mambo ya kulia tena. Sasa hivi tumetulia. Sasa hivi tuna enjoy.
Kwa hiyo tutegemee chochote kutoka kwa Lukamba na Chui.
Yeah, very soon. Soon as possible.
Mrekodia Next Level kwa Yolenda.
Next level sasa tutaenda wapi ndugu yangu? Ile familia, kila kitu kitakuwa sawa.
Ni hivi karibuni mnarekodi hiyo ngoma.
Muda mrefu sana.
Hatari hilo.
Noma, hatari sana.
Kama vile Lukamba umemkalisha inaonekana, maana ulikuwa umelipania ile collab unajua.
Aha. Niambie.
Itakuwa kali sema.
Itakuwa kali sana.
Naona kuna watu watazima simu.
Itakuwa kali sana.
Itatisha ile ngoma, au sio?
Itakuwa kali sana.
Sawa.